Mungu alipotoa agizo la watu kutoa sadaka, lengo lake kubwa watu wapate faida, sio hasara, kwa sababu unaweza kutoa sadaka ukapata hasara. Sadaka inatoka kwenye moyo. Moyo wako ukiona unagoma kutoa sadaka, ujue shetani kuna kitu kikubwa amekutegea mbele yako. Shetani akifanikiwa kukutenganisha na sadaka ndani ya moyo wako, uwe na uhakika kuna vitu anataka kukukwamisha. Shetani akitaka kukuharibia maisha kwa baraka ambazo Mungu amezikusudia kwako kupitia sadaka, anaingia kwenye moyo, ana disconnect. Akishafanya hicho kitu kakumaliza. Nami nakuombea kwa Bwana uwe na moyo wa kupenda kutoa, na Bwana ataikubali sadaka yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini tunatoa sadaka ya mavuno? Unapoleta sadaka, maana yake unarudisha shukrani kwa Bwana aliyekuwa pamoja nawe tangu umepanda au tangu umeanzisha kampuni. Ndiyo sababu ya kutoa sadaka ya mavuno. Usikubali moyo wako ukutenganishe na sadaka, usikubali.